Mara Conference. Lakini sasa sisi tunaita hii, tuna jimbo ambayo inakuwa mpya na ni field mpya ambayo inaitwa North Mara, na nadhani umeiona pale, inaitwa North Mara Field ambayo itachukua Serengeti, itachukua Tarime, itachukua Rorya. Na tarehe 14 ndio sherehe yenyewe ya kusimika viongozi hapa, na tutakuwa hapa hapa Tarime Central hapa. Karibuni sana watu waandishi wa habari, msikose. Tumealika waandishi wa habari wengi na tumewalika waandishi wa habari wote, na tumealika kila tumesema, tumealika TBC, tumealika ITV, tumealika Cloud, tumealika na wewe upo, tumealika Radio Free na Star TV, tumealika na waandishi wa habari wa magazeti. Tunawakaribisha sana. Na wasema tarehe 14 msikose. Lakini pia tunakaribisha kiongozi wetu mkuu, yeye ni askofu mkuu wa Afrika, anaitwa Ruguri, ndiye anakuja kusimika viongozi wakuu hapa, na watu wa serikali tumewaalika watakuwepo, na tumealika na washiriki wote, wananchi watakuwepo, watashuhudia viongozi wanavyosimikwa hapa na jimbo mpya ya North Mara ambayo inaitwa North Mara Field. Kwa hiyo tunawakaribisha na tunakaribisha viongozi wetu wote, na tunawakaribisha na washiriki na wananchi, muje mshuhudie na wala msiogope, kwa sababu tunakaribisha bosi wetu ambaye ni askofu wetu mkuu wa Afrika ambaye anaishi Nairobi, anaitwa Ruguri, na yeye atakuwepo. Tunamkaribisha sana katika mji wetu wa Tarime. Tunamkaribisha kwenye field mpya North Mara Field, na Mungu wa mbinguni aendelee kuwalinda wanapofanya ziara hizi, kwa sababu bado wanaendelea na nyingine huko. Mungu awabariki na waje salama, Mungu awalete Tarime. Na unaomba na watu wa serikali muhudhurie, kwa sababu sisi tunaamini kwamba tunaabudu, serikali imetupa uhuru wa kuabudu, hakuna mambo ya kutuzuia. Tuendelee kuombea serikali yetu, tuendelee kuombea amani nchi yetu na rais wetu, tuendelee kumwombea. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibuni sana waandishi wa habari.